Marko 16 mstari wa 15 hadi wa 16. Leo tutakwenda kumuona Bwana tena. Tutajifunza kitu kinaitwa ubatizo. Ni mara nyingi sana ili ni neno limekuwa la kawaida sana na wengine kufanya kama ni kitu kidogo tu. Haleluya. Hichi sio kitu kidogo wala sio kitu cha kawaida. Amen. Kama uko hapa na hujabatizwa na unatamani kubatizwa, ubatizo ni wa muhimu sana. Haleluya. Na tutaona kupitia neno la Mungu kwa nini ubatizo na kwa nini ulibatizwa. Kwa nini tu tusimwabudu Bwana tu bila ubatizo? Lakini neno linatufunga kwamba lazima kila mtu abatizwe. Haleluya. Na ubatizo huo tutauona kwa undani zaidi kadri Roho atakavyonijalia kutamka. Haleluya. Na utamuona Mungu jinsi ambavyo anazungumza na sisi. Karibu. Marko 16 mstari wa 15 hadi wa 16.
Imeandikwa, akawaambia,
Akawaambia,
enendeni ulimwenguni mwote
enendeni ulimwenguni mwote
mkaihubiri Injili
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio,
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
kwa jina langu watatoa pepo,
Kwa jina langu watatoa pepo,
watasema kwa lugha mpya,
watasema kwa lugha mpya,
watashika nyoka,
watashika nyoka,
hata wakinywa kitu cha kufisha
hata wakinywa kitu cha kufisha.
hakitawadhuru kabisa.
Haleluya.
Amen.
Baba Mungu, libarikiwe neno lako. Zungumza nasi Bwana, tuko tayari kusikia. Haleluya. Biblia inasema enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu kuwa wanafunzi. Haleluya.
Amen.
Kumbe kitu cha kwanza cha muhimu na cha msingi, kwa nini unabatizwa ukiwa mtu mzima? Kwa nini hatukubatizi ulipozaliwa tu? Kwa nini hatukubatizi ukiwa kachangaa? Haleluya. Kwa sababu hujui chochote. Nini maana ya ubatizo ambao unafanyika? Ndio maana sisi tunapenda sana kulingana neno la Mungu linazungumza nini kuhusu jambo ambalo tunataka kulifanya. Haleluya. Biblia inasema hivi, nikuulize swali. Mtoto mdogo anaweza kujua nini kwenye mafundisho? Hawezi kujua chochote. Haleluya. Ndio maana Mungu akaacha maagizo, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu kuwa wanafunzi. Haleluya. Mwanafunzi yoyote ni yule ambaye ufahamu wake umekomaa kusikia. Haleluya. Kwa sababu huwezi kusikia bila kutenda. Sijui tunaelewana. Kwa hiyo Mungu anapotuasa sisi watumishi wa Mungu ya kwamba kabla hujaingizwa kwenye ulimwengu wa ubatizo unatakiwa kwanza upate fundisho ambalo ndilo leo tunakupa. Haleluya. Ili utakapofika kwenye yale maji usiwe na wasiwasi, usiwe na tashwishi au hofu yoyote, kwa sababu tayari umejua nini kinakwenda kufanyika. Ni rahisi kupokea. Haleluya. Ndio maana tumekuachia wewe, maamuzi ni yako. Tunapokufundisha hili neno, wewe ndio utaamua. Sasa nimeona kupitia neno hili nina haki ya kubatizwa. Haleluya. Kuna watu wanajiuliza, je, naweza kubatizwa hata mara mbili? Haleluya.
Unaweza kubatizwa hata mara tatu. Haleluya. Kwa sababu umelijua neno. Ni rahisi hata ukidumbukizwa kwenye yale maji unajua nini kinatokea kwenye maisha yako ya kesho. Haleluya. Anasema tukishawafundisha, Princess nisomee. Haleluya.
Anasema hivi.
Kuna wagumu kuelewa, wepesi kusahau. Kwa hiyo tunataka tuende sawa. Ehe.
Akawaambia, enenendeni ulimwenguni mote
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Ehe.
Aaminie na kubatizwa
Atakaye amini na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Haleluya.
Amen.
Mungu anapozungumza na sisi anatamani tupate ufahamu na uelewa kulijua neno la Mungu. Enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu, mkawafundishe watu, mkawaelekeze watu. Atakaye amini na kubatizwa ataokoka. Kumbe wokovu ulionao kama ukubatizwa bado hujaokoka. Haleluya.
Amen.
Unaweza ukaniuliza, sasa askofu, inakuwaje? Kwa nini kuzamishwa? Haleluya. Tunazamishwa kwa sababu tunawakilisha mauti. Haleluya.
Amen.
Unapozamishwa ni kama umekufa sasa. Umeacha yote yale ya zamani ya nyuma ambayo ulikuwa uyajui, yale mamikosi yote, yale mabalaa ambayo yalitokana kwenye kizazi chenu.
Ndio.
Kwa hiyo ukiibuka, unaibuka ukiwa mpya, unafufuka pamoja na Kristo. Ndio maana tukikuzamisha tunasema katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Maana ya kufundishwa kwamba ubatizo ni nini na kwa nini Yesu akasema mkiwabatiza semeni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa sababu tunatamani unapozamishwa, ukiibuka umemwamini Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote wanaingia ndani yako, wanafanyika mwili kwako.
Hallelujah.
Chochote unachofanya ukimuita unakuwa umemjua sawa sawa. Haleluya.
Amen.
Hakuna kitu kizuri kama ukifanya ukiwa unakijua, nimekifanya hichi nakijua. Sijui unaelewa. Tofauti na tulivyozaliwa, tulivyonyunyuziwa maji, hatujui, bado wachanga. Tunatamani Bwana atusaidie sana. Haleluya.
Amen.
Tutakapobatizwa basi kuna jambo litatokea kwetu. Itakuwa siku hiyo ni ya ajabu na ya furaha ya ajabu sana. Kuna raha ukikubali kufundishwa, kuna amani ya tofauti. Haleluya.
Amen.
Tunaenda tu, tutafika. Haleluya.
Amen.
Mathayo 28 mstari wa 19 hadi wa 20.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Basi enendeni mkawafanye mataifa, sio taifa moja, mataifa, kuwa wanafunzi.
Mkiwabatiza kwa jina la Baba
Mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu,
na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru nyinyi.
na kuwafundisha kuyashika yote, sio machache. Ndio maana tunatamani kabisa kanisa hizi siku za mafundisho muwepo, kwa sababu kumbe bila fundisho hatuwezi kumpokea Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu. Hawawezi kutenda kazi kwetu kwa sababu hatujafundishwa, hatujui.
Ni rahisi kukimbilia dhambi, ni rahisi kukimbilia uovuni, ni rahisi sana. Haleluya.
Amen.
Lakini ashukuriwe Mungu, leo tunakwenda kumwomba Mungu atusaidie, kwa sababu tumejua tukiingizwa kwenye yale maji, tukiwa tunabatizwa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tukiibuka tutaanza kupenda mafundisho.
Amen.
Amesema enendeni ulimwenguni mote. Haleluya.
Amen.
Kwa kila kabila, kwa kila taifa. Haleluya. Alafu wote tuwafundishe. Sasa uko hapa, naamini kabisa kuna nguvu ya tofauti itatokea kwako leo.
Amen.
Ehe.
Na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Ehe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunamwomba Mungu sana atusaidie ili kubatizwa kwetu kuwe kuzuri. Matendo 22:16.
Yuko Mathayo.
Matendo ya Mitume. 22 mstari wa 16.
Basi sasa unawakilia nini? Simama ubatizwe.
Rudia.
Imeandikwa. Basi sasa unawakawilia nini? Simama ubatizwe, ukaoshe dhambi zako, ukalitii jina lake. Ikawa nilipokwisha kurudi Yerusalemu, nilipokuwa nikisali ndani ya hekalu, nikawa hali ya kuzimia roho, nikamwona yeye naye akiniambia, hima utoke Yerusalemu upesi, kwa sababu hawatakubali ushuhuda wako katika habari zangu.
Haleluya.
Amen.
Hebu andika, kubatizwa ni kuzamishwa ndani ya maji. Kubatizwa ni kuzamishwa ndani ya maji. Matendo 2:37 hadi 41. Ukisoma sema mstari wa 37, mstari wa 38.
Amen.
Ehe.
Mstari wa 37.
Kubatizwa ni kuzamishwa ndani ya maji. Matendo 2 mstari wa 37 hadi wa 41.
Wa 37. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao. Wakamwambia Petro na mitume wengine, twendeje ndugu zetu? Mstari wa 38. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Mstari wa 39. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali, kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Mstari wa 40, akawashuhudia kwa maneno mengi mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Mstari wa 41. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
Haleluya, mpigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Mstari wa 38 anasemaje?
Mstari wa 38.
Ehe.
Petro akawaambia,
Petro akawaambia watu,
tubuni mkabatizwe,
tubuni mkabatizwe
kwa kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo,
kwa kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo,
mpate ondoleo la dhambi zenu,
ili mpate ondoleo la dhambi zenu, Subiri, haleluya.
nanyi mtapokea. Amen.
Kumbe kwa nini Yesu, unajua tunaposoma haya maandiko tunapata tafakari. Usipotafakari huwezi kuelewa. Ndio maana ya utulivu, kwamba hili andiko limejitosheleza.
Ndio.
Lakini pamoja na kujitosheleza, kuna kitu hapo kwenye hili andiko.
Lina upana, lina urefu. Yaani ili andiko unaweza ukaishi maisha ya raha sana kupitia ili andiko. Anasema kabla ya yote tubuni. Sasa mtoto mchanga anaweza kutubu?
Hakuna.
Haleluya. Hawezi. Ndio maana tunapoingia katika roho tuache ushabiki.
Kabisa.
Tuache kusikiliza dini zetu zinazungumza nini. Biblia inazungumza nini? Haleluya.
Amen.
Biblia imesemaje? Tubuni kwanza, alafu kisha mkabatizwe kwa jina lake Bwana. Alisemaje?
Anasema hivi, kila mmoja kwa jina lake Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu.
Haleluya.
Amen.
Hakuna ondoleo la dhambi kama haujamjua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Ubatizo unatukaribisha sisi katika ulimwengu wa roho. Ubatizo unatusaidia sisi kuwa karibu na Mungu. Ubatizo unavua kila vazi ambalo la uonevu kwenye maisha ya mtu. Haleluya.
Amen.
Ndio watu wengi wanaosema mbona mimi nilibatizwa nikawa tu kawaida. Haukufundishwa. Haleluya. Lakini wewe ambaye umepata fundisho hili, lazima tutakapokuzamisha ukiinuka, kwa sababu umejua ninaua kila ambacho kilikuwa kwenye maisha yangu kiovu.
Amen.
Alafu ukiibuka hivi, unaibuka na nguvu za Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Tubuni. Mkishatubu mbatizwe kwa jina lake Bwana.
Mhm. Hapo.
Ehe.
Nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Haleluya. Kwani amesema nani? Si Biblia?
Ndio.
Mkishabatizwa mtapokea kipawa. Haleluya.
Hallelujah.
Kuna nguvu ya ajabu. Yaani nikishampata huyu jamaa, andiko lolote linalomhusu Roho Mtakatifu nasikia kuchanganyikiwa.
Po.
Kwa sababu hapo ndio kwenye password zetu. Haleluya.
Amen.
Mkishabatizwa mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Hichi kipawa hakupewa mtu mmoja. Hichi kipawa hakikugawanyishwa kwamba hawa wachungaji ndio wanapaswa kuwa na kipawa hiki. Kila ambaye anamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, kila kitu kwake kinakwisha. Anaanza mwendo mpya. Inakuwa ni tarehe mpya kwake. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nilibatizwa tarehe 7 mwezi wa 7 99. Ndio siku nilipoanza safari yangu ya maisha ya raha.
Amen.
Haleluya. Tangu nimepata hayo maisha ya raha. Haleluya.
Amen.
Kila kidudu mtu kikisogea na kinapeperuka tu. Kwa sababu kuna kipawa, kina macho, kinaona.
Hallelujah.
Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwetu. Kwa nini huyu mtu hawakumtoa? Wa muhimu sana. Wamemuweka. Ndio maana unaona kuna mtu akizamishwa, akiibuka, hajawahi kunena, anaanza kunena kwa lugha. Mwingine akizamishwa, akiinuka, kuna nguvu ya ajabu, anapokea ubatizo wa tofauti. Ule unaitwa ubatizo wa moto, unaitwa ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Haleluya. Ni vile tu imetupasa kutimiza haki yote. Haleluya.
Amen.
Lakini ubatizo umegawanyika. Haleluya.
Amen.
Ukishabatizwa kwa maji, kuna ubatizo mwingine, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kuna watu juzi kati ilikuwa Alhamisi, walijazwa, wanaelewa kuna nguvu ya ajabu.
Amen.
Kuna watu walisikia moto, ule ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kuna watu walisikia baridi, ule ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kuna watu walisikia kusheki, kutetemeka, ule ni ubatizo.
Kuna nguvu ya kuweza kusababisha mwendo kwenye maisha yako. Kuna nguvu itakao kusababisha wewe uweze kusoma neno. Kuna nguvu ya kukusaidia wewe ukipiga goti masaa matatu sio shida, kwa sababu uombi kwa akili zako. Tunahitaji kiongozi. Huwezi kujiongoza. Haleluya. Ndio maana madhabahu ina kiongozi wetu mkuu, Askofu Joakim. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali tunamhitaji mtu wa muhimu. Kuna mahali tunahitaji mtu wa kutuvusha. Kuna mahali tunahitaji mwalimu. Kuna mahali tunahitaji hili neno litanisaidiaje mimi kwenye maisha yangu. Haleluya. Si tulimuona yule toashi aliyetoka mahali pa juu kuabudu. Pamoja na kuabudu kwake, lakini bado hakujua siri iliyokuwa ndani ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa sababu tu ya kushuka kwake yule toashi na kwenda kumwabudu Bwana kila wakati, Mungu aliona ule upendo alionao toashi kwake, akasababisha Filipo atoke alikotoka. Kama wewe ulikotoka huko, Mungu anakusudi na kila aliye mahali hapa. Haleluya. Jumapili tuko wengi sana, lakini kwa nini wewe umekuja leo? Mungu anakusudi. Haleluya.
Amen.
Neno hili ni la kwako. Haleluya. Towashi yuko pale, ameshuka mahali pa juu. Kilichomsababisha towashi kusoma lile andiko ilikuwa ni nini? Ni Mungu alitaka mjue kwamba kuna zaidi ya kuabudu. Kuna mtu wa muhimu hujampata bado. Kuna kitu ambacho kitakusababisha wewe maisha yako yaishi kwa raha, pamoja na hazina ulizonazo. Ukimpata huyu, zile hazina utazienjoy. Hivi unajua kuna watu wana hela lakini hawana raha.
Kabisa.
Kuna watu, yani wewe ukimwona huku nje unaona bonge, jamani, ningepata zile pesa, ningepata lile gari, ningeipata ile nyumba, ningekuwa na nyumba kama ile.
Tajiri.
Wewe haleluya. Wewe ona tu watu wamepita na magari yao, wewe mwambie Bwana nipe langu, maana lako lina raha na amani. Kuna watu usione wanaingia sheli, waangalie sura zao na magari yao mazuri. Sijui unaelewa? Haleluya. Mzee Veda anacheka, anaelewa. Ndio ujue kwamba kuna mtu analala chini, haruhusiwi kulala kitandani, na dola zimekaa kwenye kabati. Kuna mtu ana pesa, akiingia Mlimani City, usione ananunua vitu, ujue anapeleka mahali, yeye anakula miogo na maji. Haleluya. Heri wewe ambaye leo utampata mtu wa muhimu. Yesu Kristo akiingia kwenye maisha yako, kila kitu kina sarenda. Haleluya. Ukimpata yeye, umepata vyote. Utaenjoy maisha yako ya raha na hiyo nyumba yako nzuri ya kawaida ambao ukiingia ndani, japo wanasema kuna watu wana nyumba na wengine wamepanga matofali. Haleluya. Lakini ni nyumba nalala. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wana nyumba na wengine wamepanga matofali. Haleluya. Tumshukuru Mungu sana.
Amen.
Sisi ni watu wa bahati sana.
Sana.
Tumebahatika kumjua Mungu kweli. Haleluya.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema mtakeni Mungu na nguvu zake.
Nguvu zake.
Mtakeni sana Mungu na nguvu zake. Kwa sababu ukiwa na ile nguvu, hakuna nguvu itakayoshinda nguvu ya Kristo Yesu.
Amen.
Chochote kikija kwako kinakimbia kwa sababu kina unao utiisho. Hivi una habari, kuna wakati mapepo yanakuja yanakushindwa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila mtu na neema yake. Kuna kitu nakiona kwa huyu mama sasa, mimi sijazoea hayo mambo. Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Huyu mama hapo. Huyu wewe unaogeuka, wewe. Haleluya. Simama. Haleluya. Nyosha mikono. Wacha Mungu akuhudumie. Hiyo roho ya mauti iondoke kwako katika jina la Yesu. Yaani kila nikipita hivi nikirudi. Haleluya. Haleluya. Yuko Mungu. Yuko Mungu katikati yetu. Tumshukuru Mungu sana kwa ajili ya utiisho wake. Wewe angalia mtu ambaye hana Mungu. Kwanza umemwambia tu ainuke, anyooshe mikono juu, faida ni yake. Macho ameshindwa kufunga, ameshindwa kunyoosha mikono juu, kaa chini tutakuhudumia baadaye. Haleluya. Yaani kuna vitu ushapu nyumbani mwa Bwana. Ukiambiwa simama unasimama, nyosha mikono unanyoosha, unajiongeza. Uponyaji watu wanachelewa kwa sababu utii. Sasa huyu akiambiwa njoo Jumapili atakuja Jumatano. Njoo Jumatatu atakuja Ijumaa. Kwa sababu gani? Kuna nguvu inayovutana naye, utakufa. Ila leo ashukuriwe Bwana, umekuja, utaishi. Baadaye utamwona nabii. Haleluya.
Amen.
Ehe, tuendelee.
Anasema hivi, mstari wa 39. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa watu watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Anzia sasa 38 na 39 watu waelewe.
38.
Mimi ni mwalimu. Haleluya. Ehe.
Amen. Petro akawaambia,
Petro akawaambia,
tubuni mkabatizwe, kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu,
tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, Kwa kuwa ahadi hii
Kwa sababu hii ahadi si ya mwingine, ni kwa ajili yenu,
ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu
si kwangu mimi, ni kwa ajili yenu na kwa ajili ya watoto wenu
na kwa watu wote walio mbali
na kwa watu wote walio mbali
na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu
na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu Haleluya.
wetu wamjie.
Haleluya. Huyu Mungu tumpe nini? Kama zawadi aliyotupa hatutaiheshimu, basi hatuna sababu ya kuishi. Tuko hapa, wewe ambaye unasema sijabatizwa, kupitia andiko hili nimejitambua, kumbe nilibatizwa kimakosa, sasa nimeelewa. Kumbe leo nitakapoingia kwenye tendo la ubatizo, kwanza nitatubu dhambi zangu. Nikishatubu dhambi zangu, kisha nitaingizwa kwenye tendo lililo kamili la ubatizo. Nitakufa pamoja na Kristo, kisha nitafufuka pamoja naye.
Haleluya.
Nikishafufuka pamoja naye, kuna tendo linaloendelea, nitapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kumbe nikishapokea kile kipawa, sio kwa ajili yangu. Hey, haleluya. Hivi vyote tunavyovipata sio kwa ajili yetu wenyewe, ni kwa ajili pia ya watoto wetu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na kwa walio mbali kwenye ukoo wenu, kizazi chenu, tunapokukomboa wewe, tunakomboa hadi kizazi chako cha kwanza mpaka cha nne, walio mbali. Haleluya.
Amen.
Mungu anatupenda bado anatukusanya tu, bado anatufanya kuwa watoto tu, bado anaturudisha hekaluni mwake, bado anatamani tumjue.
sana,
Haleluya. Yaani haya maandiko yananifanya nasikia raha. Ehe.
Mstari wa 40. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi.
Nao walipolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
Haleluya.
Amen.
Ukishabatizwa, anasema jiondoeni kwenye hichi kizazi cha ukaidi, kizazi cha nyoka. Usiketi barazani pa wenye mizaa. Ukishampokea Kristo Yesu, mizaa kwako lazima uikimbie. Ukiona mtu saa zote anazungumza habari za Kristo, na mimi pamoja na simjui Kristo, nitajikuta naanza kuvutiwa, natamani kujua zaidi, na yeye kadri anavyozidi kuongea ndivyo na mimi nanaswa, ninajikuta na mimi nikikaa na watu wengine, najikuta na mimi ile tabia ya rafiki yangu inaambukizwa kwenye familia yangu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Mungu anatuonya sana, jiepusheni na hichi kizazi cha ukaidi, kizazi kilichopotoka. Watoto wetu tuwafundishe mema. Mimi leo ndo natambua. Unajua zamani nilikuwa pia baada ya kujijua jua nikawa nalalamika, mbona baba yetu hakutaka tucheze na watoto wengine? Haleluya. Yaani mimi unavyoniona sina mazoea. Wanajua wakina princess, wakina Adamu. Unikute eti nimekaa kibarazani, dada pale anajua. Haleluya.
Amen.
Muulize mimi nakaaga wapi? Chumbani. Nakaa chumbani. Nikitoka sitting room ni kidogo siwezi. Yaani na kukaa pale nje dakika 2 siwezi. Haleluya. Kwa nini? Tulizoeshwa kukaa ndani. Tunakaa nyumbani familia. Ukitoka tu getini unaambiwa unaenda wapi? Rudi. Haleluya. Ukitoka shule, zamani walikuwa na maadili Mama Veda, au uongo? Haleluya. Ukitoka shule kuna muda wa kulala. Yaani tunalazimishwa. Utalala tu, alafu kuna muda wa kuamshwa. Na ule muda ukifika tu unaamshwa. Na sasa ukishazoea, ukifika muda wa kulala utaenda kulala, na muda wa kuamka utaamka. Haleluya. Na mkiamka saa hiyo ni saa 11.
Amen.
Saa 11 mnakaa pale mezani, mnapewa chai na mkate. Haleluya.
Amen.
Ukishakunywa chai na mkate, mmefunguliwa TV, picha ya Kihindi masaa 3. Haleluya. Kwa hiyo kuna hali fulani huwezi kutoka. Utatoka saa ngapi? Sasa umeamka saa 10, umepewa chai na mkate, umekaa pale unaangalia TV. Ukitoka tu hivi unaulizwa unaenda wapi, unarudi ndani. Haleluya. Kwa hiyo nikaona pia haikuwa nzuri sana na haikuwa mbaya sana, au ilikuwa nzuri Maveda? Haleluya. Leo huwezi kunikuta mimi nacheka ovyo. Mama yangu alituambia hivi, mtoto wa kike ukicheka cheka ovyo ni umalaya. Hata sijajua umalaya ni nini, lakini ameanza kututengeneza tangu wachanga kiroho. Yaani wachanga ndo tunaanza kukua. Mtoto wa kike ukicheka cheka ovyo ni umalaya. Kwa hiyo unajikuta ukichekeshwa kitu unacheka, afu ghafla unashtuka, sijui ndio umalaya huu. Haleluya. Hujui umalaya ni nini, lakini unajua ni kitu kibaya sana. Haleluya. Alafu mama yangu alikuwa akikukuta msichana umekaa mguu pande, hizo fimbo za miguu, anasema ni matusi. Ni watoto wachanga. Nikisema wachanga ina maana wadogo, hatujui hata hayo matusi, kwa sababu hata nje hatujui kutoka kutukana. Tunasikiaga huko shuleni matusi. Sasa unaambiwa ukisimama hata hivi ni matusi kwa mtoto wa kike. Haleluya. Kwa hiyo huwezi kunikuta mimi nimesimama hivi, au kanisa mlishai kuniona mimi nasimama hivi? Maana ni matusi, nilielekezwa. Vipi leo kizazi chetu?
Haleluya. Hebu tuwafundishe watoto na sisi.
Amen.
Tujaribu kuwakumbusha watoto wetu jinsi ambavyo tulilelewa. Tuwakumbushe watoto wetu kwamba jamani, shuleni kwetu tulikuwa tunabeba fagio, dumu la maji, begi na hatuna viatu mguuni. Haleluya. Kwa wale mliotembeaga hivyo, enzi zetu hatujazikuta hizo. Haleluya. Lakini tulikuwa tunaelekezwa. Mama anakuambia, yani nyie mnachezea sana vitu. Hivi mnajua shida tulizopata sisi, tulisoma kwa shida. Tulitembea pekua, nyinyi mnavaa viatu. Mimi nampenda baba anavyotuelekeza hapa. Anaelekeza kwamba mimi sichezi kwa sababu niliona maumivu tuliyopitiaga. Sitaki watoto wangu wapite. Sitaki familia yangu ipite. Sitaki kanisa langu lipite.
Amen.
Ina maana anatufinyanga. Haleluya.
Amen.
Sasa unamkuta mdada amekaa katikati ya wanaume. Yaani mimi naangaliaga nasema huyu ana tabia mbaya. Haleluya. Ndio nilifundishwa.
Haleluya.
Tunamuona jinsi ambavyo Zakaria ambaye alipata zamu yake ya kuingia hekaluni anakutana na malaika wa Bwana kule ndani. Amesimama mkono wa kuume kwenye madhabahu. Zakaria akatetemeka, akaogopa sana. Haleluya.
Amen.
Unapomwona Mungu kuna hofu. Kwa sababu alijua ukiingia hekaluni ukiwa una dhambi unakufa. Leo hatufi kimwili, lakini kiroho tunakufa.
Tunakufa.
Ndio maana kila saa tunatakiwa kutubu kabla tujaingia pale madhabahuni. Kwa nini pametengwa? Kwa nini sisi wote tusikae pale? Si sehemu takatifu. Haleluya.
Amen.
Hapa tunafundishana. Tukitoka hapa tunaingia kwenye toba, kisha tunaingia kwenye patakatifu papatakatifu, ili tumpate Mungu kwenye maisha yetu.
Amen.
Ili uponyaji upite kwako, lazima fundisho lianze. Haleluya. Huyu Mungu akasababisha Zakaria awepo kwenye zamu yake, kwa sababu katika uzao wa Zakaria kulikuwa kuna utasa kati yake yeye na mke wake Elizabeti. Malaika wa Bwana akamwambia, Elizabeti mkeo atachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina la mtoto huyo atakuwa anaitwa Yohana, maana huyo anakuja kwa kusudi la kutengeneza njia. Hey, haleluya.
Amen.
Kila mtu ana mtu wa kumtengenezea njia.
Ndio.
Leo Bwana amekuleta kwenye hii madhabahu kwa sababu yuko Joakim ambaye ametutengenezea njia.
Amen.
Leo tunaweza kumpokea Kristo. Leo tunaweza kuondoka tukiwa wazima. Leo dhambi zetu zinaweza kuondolewa kwa sababu kuna mtu alitangulia kututengenezea njia. Ndio maana ya tangulizi hili.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zakaria akaogopa. Akajua kabisa hii kitu inawezekanaje? Mimi ni mzee, mke wangu ni mkongwe, inawezekanaje? Zakaria akaingiwa hofu. Ndio malaika wa Bwana akamwambia, hautasema wewe mpaka tukio hili litakapotokea. Hey, ishara. Kila unapopita mwambie Bwana nipe ishara.
Yes, God.
Mwanaume anayetaka kukuoa binti yangu, mwambie Bwana nipe ishara, kama yeye ndiye au siye. Sijui mnanielewa mabinti. Ishara ya kwanza ni ndoto. Si umepata fundisho hapa au maono? Yaani mwanaume anakuvisha pete mara imeanguka imepotea. Jua hapa huyu sio saizi yangu. Haleluya. Mara shela imechanika, jua hapa kuna shida. Mara unakimbiza mademu wa jamaa au una jua hapa. Viashiria ni vya muhimu. Haleluya.
Amen.
Akasema utakuwa bubu mpaka haya yatakapotokea. Haleluya. Ndipo pale Zakaria alipotoka hekaluni, haongei, kufika Kumjilia mke wake, akapata mimba, akazaa mtoto. Wakati amezaa mtoto, ndani ya siku 8 mtoto anatakiwa abatizwe, atahiriwe na apewe jina. Haleluya. Sasa mama wa mtoto anaulizwa, mwambie Bwana nipe hiyo roho katika jina la Yesu.
Nipe hiyo roho katika jina la Yesu.
Mama anaulizwa, je, wewe huyu mtoto unaona aitwe nani? Wakati Mungu anahojiana na Zakaria, Elizabeth hakuwepo. Haleluya. Elizabeth akasema huyu mtoto wangu ataitwa Yohana. Wazee wale wakamwambia, wewe koma kabisa, kwenye ukoo huu hakuna hilo jina. Ili jina umelitoa wapi? Haleluya. Wakachukua kibao wakaenda kwa mmewe. Sasa mtoto wako umesema unataka aitwe nani? Jamaa kaandika Yohana. Haleluya!
Hey!
Wakati wale wanashangaa, ndipo kinywa cha Zakaria kikafunguliwa, akaanza kutamka, kukawa na shangwe.
Jesus. Hallelujah.
Haleluya. Yohana anakuwa, Yohana anakuwa, lile nini? Yaani kumbe siku zetu zinaongezwa. Naomba Mungu aniongezee unabii ili niendelee kuishi.
Amen.
Kuna raha duniani. Hey, mimi sitaki kufa. Haleluya. Sasa ningehubirije hapa? Bado sijahubiri.
Hapo
Natakiwa ni stage zetu nazo zifuke moshi.
mataifa mbalimbali.
AC natanda kwenye madhabahu. Yaani hatutokwi jasho. Saizi nguo inapeperuka tu hivi. Haleluya. Kwa sababu gani? Kuna utukufu. Leo tunahubiri kwa shida hivi na kwa jasho, kwa sababu kila kitu kwa Mungu kinaanza kwa shida. Zakaria alifungwa kinywa, utasa. Fikiria walikula nini? Vyote dokta alivyoagiza walikula, bado utasa uko pale pale. Walikunywa madawa ya kienyeji, bado utasa uko pale pale. Walienda kwa waganga wa kienyeji, bado utasa uko pale pale.
Bado.
Ulihangaika kila kona, bado unateseka, bado magonjwa yamekuandama, bado unalia.
Bado. Jesus.
Lakini siku alipoingia kwa Bwana, kama ilivyo desturi ya zamu yake, alipotubu dhambi zake, akakubali kubatizwa, akaamua sasa kusikiliza neno la Bwana.
Huh? Yes.
Malaika alitokea akamtia nguvu, akamwambia kuanzia leo ule utasa kwa mke wako umeondolewa, na sasa mtapata mtoto. Huyo mtoto atakuwa mtoto wa tofauti sana. Haleluya.
Amen.
Naomba Bwana iwe kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukitoka hapa, Mungu akafanya tofauti kwako. Yohana alipokuwa, lile neno likaanza kuumbika ndani yake. Akaanza kwenda msituni akihubiri habari njema za wokovu, akimhubiri Yesu Kristo ambaye atakuja, akiwashuhudia watu iliyo kweli.
Ah.
Akawaambia watu hauwezi kuingia ulimwengu, ufalme wa Mungu pasipo kukubali kubatizwa
Amen.
ili upate ondoleo la dhambi. Akawakusanya watu, watu wakamsikiliza. Kuna nguvu, ukiatamiwa na nguvu za Roho Mtakatifu, kila mmoja anapata kiu na hamu ya kukusikiliza tu.
Kabisa.
Wakamfuata Yohana. Yohana akabatiza watu, lakini bado akawa anawashuhudia watu, anawaambia kuna mtu, yuko mtu anakuja, yeye huyo atawaokoa watu nyinyi na dhambi zenu. Yeye hatabatiza kwa maji, bali yeye akija atawabatiza kwa nguvu za ajabu, nguvu za Roho Mtakatifu. Ndipo maisha yenu atakapobadilishwa. Akiingia yeye kwenye maisha yenu, mtalijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Sivyo kama mimi ninavyozungumza, ila yeye akiingia hapa mtaelewa. Haleluya. Ghafla anamuona Yesu anakuja. Yohana alikuwa na macho ya rohoni. Huwezi kumtumikia Mungu, Mungu asikupe macho. Haleluya. Mungu ana kusudi na kila mmoja.
Ukimpenda Mungu, Mungu atakupa ishara. Mungu hawezi kukuacha upate ajali. Mungu hawezi kusababisha ufe kifo cha ovyo. Mungu hawezi kusababisha ufe kifo cha aibu. Kama ukimpenda na kuzishika amri zake, yeye atakuwa rafiki yako wa karibu. Hawezi kukubali uangamie. Mtoto wako akiingia tu hivi, unajua wewe umetoka wapi. Umetoka wapi? Hukuwa naye, lakini Roho wa Mungu alikupa saini, huyu ametoka pabaya. Haleluya. Haleluya. Natamani hiyo nguvu iwe kwako.
Amen.
Yohana akamuona Yesu anakuja, akasema, tazameni mwana kondoo wa Mungu aondoae dhambi za ulimwengu. Haleluya. Watu wanaangalia, wanamuona mtu anakuja, kijana wa kawaida sana, lakini kijana huyo alikuwa na sifa zake.
Hapo
Huwezi kuwa mnadhiri wa Mungu ukaonekana wa kawaida.
sana.
Wale waliomwangalia Yesu wakati huo waliona kuna kitu huyu jamaa, wakapenda sana kumuona zaidi. Kibali kikawa juu ya Yesu. Watu wakaacha kumwangalia Yohana, wakaanza kumwangalia yeye ajaye. Haleluya. Ndipo aliposogea Yohana akasema, kaa hapo hapo mbali, mimi mwenyewe sistahili kufunga hata viatu vyako. Wewe naomba unibatize mimi. Haleluya. Yesu akamwambia, imenipasa wewe hapa unibatize mimi ili nitimize haki yote. Leo watoto wangu wakiingia hekaluni wanione mimi Yesu ambaye nilitangulia kubatizwa, ili waamini ya kwamba kuna nguvu ndani ya ubatizo.
Amen.
Sasa wewe unayepinga ubatizo unamaanisha nini? Haleluya. Haleluya. Imenipasa nibatizwe. Usipobatizwa huwezi kutimiza haki yote. Unapobatizwa ndipo unapotimiza haki yote. Unaweza kumjua Mungu kweli kweli. Zakaria, unaweza kumpata Mungu sana ukibatizwa. Hiyo nguvu unaoiona bado, ukiruka tu pale Yordani ndipo unamuona Bwana. Haleluya. Nampenda Mungu kwa sababu hakusema tu tubatizwe Yordani. Sehemu yoyote penye maji mengi tunaweza kubatizwa. Haleluya.
Amen.
Matendo 8:36. Uone jinsi ambavyo sio tu kwa sababu kuna watu, kwani hapa ni Yordani, hata nikinyunyiziwa maji. Nani kakuambia? Haleluya.
Amen.
Matendo 8:36 hadi 40.
Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya,
Tazama maji haya,
ni nini kinachozuia
ni nini kinizuia mimi nisibatizwe?
nisibatizwe? Mstari wa 37, Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana.
inawezekana.
Haleluya. Ukiamini tu inawezekana.
Amen.
Ukiamini. Haleluya.
Amen.
Kumbe tunapoyaona maji, mradi tu ya kutosha kukufunika, unabatizwa.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Filipo akamwambia, ukiamini tu, ukiamini tu inawezekana. Naomba Bwana umwamini Mungu leo, yote yatawezekana. Haleluya.
Amen.
Yesu akasema, imenipasa wewe unibatize ili nitimize haki yote. Alipobatizwa, alipoinuka, Biblia inasema mbingu zilifunuka. Kuna siri ndani ya ubatizo wewe. Haleluya. Sio kawaida. Natamani kubatizwa upya. Kuna kitu Unajua tulibatizwa sawa, tulifundishwa sawa, lakini kuna fundisho. Yaani mimi ninavyoongea na nyinyi kuna mambo yananirudia na mimi. Natamani kubatizwa upya mdogo. Kumbe kuna siri kubwa ndani ya ubatizo. Alipozamishwa, alipofufuka tu, mbingu zikafunguka.